Nachokupa usikidharau, usikipuuze, kifanye kama sehemu ya maisha yako, maana huu ndio ulinzi wako.
Unanidai?
Sikudai.
Mimi naondoka.
Sikudai.
Ah, sawa.
Haya, asante.
Unapofika kwenye miji ya watu wenyeji waulize, ogopa usije ukachangamkiwa, mana huku kwetu matatizo kibao, machawi kibao, mpaka unaogopa. Yeah. Kuna wakati unaweza tamani ardhi ipasuke japo uingie, ila unashindwa. Umejisumu, umeingia mtumbwi wa vibwengu wewe, pole sana, pole.
Mwanangu Pecha.
Oa.
Kiukweli kuna vitu vinaendelea mpaka mimi vinanishangaza kwa sasa hivi. Ah. Muona asubuhi wakati natoka naenda job. Mwanangu huwezi amini kilichonitokea. Yaani mpaka sasa hivi sina hata nguvu ya kurudi nyumbani.
Kipi hicho?
Unajua pale kwa Salema pale kona pale.
Pale mtakati kwa Salema pale kwenye kona ya kulia ile.
Eh.
Naipata ile.
Mwanangu mimi nafika hapo mwanangu nikakutana na bonge la joka.
We. Kwa ukubwa wake unataka kufikia huu?
Ah. Sasa nyoka kijoka. Ubwasha baba mzigo huu hapa. Yaani so urefu, yani unene hivi.
Ame papya unene hapo. Huo nyoka dragon.
Kiukweli. Yaani naona vitu vinaendaenda tu, yani hata sivielewi. Yaani kama kuna mikosi fulani.
Ila Polo. Hiyo nasema ni serious kweli, nyoka yupo, nyoka huyo, nyoka anafikia unene hivi Polo. Nyoka gani huyu anakutokea wewe nyoka? Sababu hiyo mara mwisho wanaki miaka hiyo ya nyuma. Wanachora tu kwenye vitabu ukubwa nyoka anafikia ukubwa huu. Unaona nani pa huyo hapa huyo. Ila Polo nipige hapa.
Tasha mwanangu.
We Tasha. Wote tulipitiwa na usingizi. Haya, kachukua mchele. Chambua tuanze kupika maana muda umeenda.
Unapofika kwenye miji ya watu wenyeji waulize, ogopa usije ukachangamkiwa, maana huku kwetu matatizo kibao.
Mama, shikamoo.
Shikamoo bi mkubwa.
Hivi nafikiri hizo salamu zenu zitaondoa chuki kwangu mimi? Abadani. Nitaendelea kuwachukia mpaka mwisho wa dunia. Alafu wa kijana, hivi unanitafuta nini? Kila ninakopita mtaani na kukuta wewe. Kila ninakopita mtaani na kukuta wewe. Sijui unanitafuta nini? Au unanitafuta laloni?
Wewe Polo. Mwenkosa bi mkubwa, mbona anaongea maneno mazito namna ile? Kila kona anakukuta wewe. Vipi tena? Kona zipi mnakutana na bi mkubwa? Hao mlishare mume nyie.
Kwa umeamua kunitukana sasa.
Ah. Vitu vingine vinaboa. Bi mkubwa kama yule, bibi kama yule, kila kona mnakutana.
Ah, achana naye bana. Utakuwa na chuki zake binafsi. Si unajua wamama mtaani hapa hawapendi maendeleo ya nyumbani kwetu.
Aha, kumbuka bwana Paul, mficha marehemu maiti mumbua.
Sio marehemu mumbua, mficha malazi kifo mumbua. Chukua hii.
Robert, hivi mwanaume wako anatafuta nini? Kila ninakopita, kila kona nikipita nakutana naye.
Unamaanisha huyo Polo?
Ah, kama yeye ni Polo, basi mimi ni jiko. Takipasha moto.
Lakini mama, hiyo kazi ulishanipa na tukaongea kwamba mambo yameshaisha. Mbona tena nakuwa hivyo?
Kuna watu wanajikuta miungu watu, utamani wakosewe ili wasamee dhambi. Adabu heshima weka mbele kwenye miji ya watu. Hata wenyeji nao wanaogopa watu hao. Sebo sewe kikaragosi. Say no, say no. Oh yeah.
Nyuklia, naona uko ulikokwenda umefanikiwa. Umerudi na shibe.
Sijafanikiwa. Nimekutana na kitu kizito kutoka kwa yule mvulana. Alitaka kuniua.
Basi Mmebalanga, naomba uende ukapumzike.
Tasha.
Bye.
Mambo.
Oh.
Umependeza.
Asante.
Yaani jana lizima zimetacha mambo vipi umependeza? Uone aibu? Ukupendeza ndo kawaida yake. Eti wewe unaona leo kapendeza manake. Siku zote ulikuwa umuoni. Eh? Kuna kitu gani kinaendelea hapo katikati? Eh? Angalia sisi maboy, eh? Watu wazuri kama ai.
Picha. Unaweza kaenda ndani mara moja? Nataka niongee na Tasha.
Mimi naenda. Ila kama kutakuwa na mazungumzo sio mazuri taniita.
Haya bana. Wewe mzoee tu. Tasha. Kiukweli napenda nikushukuru sana kwa zawadi ambayo umenipatia leo asubuhi wakati naenda kazini. Kwa sababu imekuwa ni zawadi special sana katika maisha yangu. Imenisave sana. Huwezi amini. Ni zawadi ambayo imenisaidia. Imeninusurisha na kifo leo.
Kivipi?
Kiukweli ni tukio kubwa sana ambalo nimekutana nalo leo njiani. Lakini nakuomba tuachane nalo kwa sababu ni usiku sana. Naweza nikakuelezea, huenda nikakutisha sana.
Amna, wewe niambie tu umepatwa na nini kwani?
Kiukweli wakati naenda kazini nimekutana na nyoka mkubwa sana na sijui hata ametokea wapi.
Kwa ikaweje?
Kiukweli ile zawadi ambayo ulinipa niliweza kuchomoa na kumuonyeshea yule nyoka. Alipiga kelele na kudondoka na kuondoka.
Asante Mungu.
Kiukweli umekuwa msaada mkubwa sana katika maisha yangu ya siku ya leo. Kwa huko nilipoenda nikaona sio vyema kurudi hivi hivi bila kukuletea zawadi yoyote mama wangu. Unajua hapa nyumbani kuna friji halina kazi. Unaona? Na kule njiani kule barabarani watu wanahitaji sana maji ya baridi. Kwa nimekuletea mifuko hii japo ufunge, wewe unaweka kwenye friji pale, utakuwa unauzia watu pale nje maji ya baridi, na imani itakusaidia sana. 200 300 utakuwa ukosi, utawasaidia hata wazazi kule nyumbani.
Asante sana.
Ehe, na nyinyi mazungumzo gani yasiyoisha muda wote huu? Mnapovizungumza nyinyi ni vitu gani? Watasha sasa hivi ni saa ngapi? Umepika?
Naenda kupika mama.
Kwenda katupikie huko.
Lakini mama.
Lakini mama nini? Ninapokuwa nafanya mambo yangu sitaki uniingilie. Janama zima linatoka kwa likotoka lina palamia tu makabatini. Nipishe mimi hapa.
Tasha.
Baba.
Nahisi usingizi.
Ndio baba.
Unaninyemelea. Nahitaji kwenda kupumzika.
Sawa.
Mimi niwatakie usiku mwema.
Sawa baba. Japo kwa mimi leo nitachelewa kulala kwa sababu na kiisho changu kidogo kidogo nataka nikifanye, baada ya hapo ndo niingie kulala.
Basi sawa. Polo.
Yes dad.
Usikae sana mpaka usiku mkubwa, sawa? Kuna majukumu mengi unatakiwa uyatekeleze ifikapo asubuhi.
Haina shida baba.
Bye.
Haya baba, usiku mwema.
Oh.
Tasha.
Be.
Mimi naenda kulala.
Sawa.
Nikutakia usiku mwema.
Unapofika kwenye miji ya watu wenyeji waulize, ogopa usije ukachangamkiwa. Mana huku kwetu matatizo kibao, machawi kibao, mpaka unaogopa. Yeah. Kuna wakati unaweza tamani ardhi ipasuke japo uingie, ila unashindwa. Umejisumu, umeingia mtumbwi wa vibwengu wewe, pole sana,